Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa kikosi cha Simba Sports Club ni siku ya leo ambapo kikosi cha Simba kimeweza kucheza mchezo wa kirafiki baada ya muda mrefu ambapo tulishuhudia ligi ziliweza kusimama kutokana na kupisha ile michuano ya kimataifa ambapo tulishuhudia Tanzania waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Burundi. Lakini story moja hapo ambayo imetuleta mezani ni siku ya leo ambapo timu ya soka ya Simba ama Simba wameweza kumtafuna mnyama ndege ambapo wameweza kucheza na Mlandege kutokea Zanzibari. Kwa upande mwingine tumeshuhudia mtanange ulikuwa ni wa kukata na shoka ambapo kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnene. Unavyoambiwa kila kukicha basi Simba uaga wanafanya vizuri, lakini siku ya leo mnyama Mugalu ameweza kung'aa tena ambapo katika dakika ya 8 aliweza kuipatia Simba bao la kuongoza ambapo haikuchukua muda tu ambapo aliweza kumalizia kona safi iliyopigwa na Ibrahimu Ajibu. Lakini kwa upande mwingine dakika 16 Luis Jose Miquissone aliweza kupiga kona safi kisha Ibrahimu Ame kumalizia kwa kichwa. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia kikosi cha Simba kikatoka half time kikiwa kifua mbele kikiwa kinaongoza goli 2-0. Lakini dakika 68 kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Chris Mugalu akaweza kujipatia bao la tatu. Lakini kwa upande wa Mlandege waliweza kupata bao lao la kufutia machozi kupitia kwa Haji dakika 72 ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo golini alisimama ni Aishi Manula, huku fullback namba 2 akisimama Shomari Salum Kapombe, lakini namba 3 ni Gadiel Michael, 4 na 5 amecheza Joash Onyango pamoja na Ibrahim Ame. Lakini kwa upande namba 6 ni Mzamiru Yasin, namba 7 Bernard Morrison, 8 Larry Bwalya Kamuchacha, lakini namba 9 ni Mugalu, 10 ni Ibrahim Ajibu, 11 Luis Jose Miquissone na golikipa namba 3 Ali Salimu alikuwa sabu, bila kumsahau Henry Huseni, Sefu Suleimani na Andrew Michael, ambapo tulishuhudia tumshuhudia beki Ibrahim Ame pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya, bila kumsahau Luis Jose Miquissone waliweza kutoka nje, kisha Henry Hussein kuchukua hesabu ya mchezaji Ibrahim Ame, bila kumsahau Saif Suleimani na Andrew Michael waliweza kucheza, ambapo tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Msimbazi kimeweza kuibuka na ushindi mnono ikiwa ni mechi ya kirafiki iliyopigwa uwanja wa Azam Complex, ambapo tunaona siku ya leo Simba wameweza kucheza michezo miwili, ambapo majira asubuhi kikosi hiko cha Msimbazi kiliweza kucheza mechi ya kirafiki, ambapo tuliwashuhudia wakina Jonas Gerard Mkude, wakina Meddie Kagere, wakina Beno Kakolanya waliweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki ambapo waliweza kucheza na Simba B, ambapo kikosi cha Simba kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo Simba waliweza kucheza mchezo mwingine asubuhi wakina Hassan Dilunga, wakina Miraji Asuman, na mchezo wa pili wameweza kuibuka na ushindi mnene. Tuambie kwa upande wako siku ya leo ni nani ameng'aa katika mechi ya